Nimeweza kukita kambi katika uwanja wa Kakoneni ambapo hapa nimeweza kuungana na mwandalizi wa Coach Ashraf Community Tournament na tunaenda kupiga naye story mawili matatu aweze kutuambia alifikiria nini mpaka akaweza kuanzisha tournament siku hii ya leo ambayo tunaweza kushuhudia ngarambe za fainali. Habari coaches?
Shukran sana.
Kwema?
Kwema kabisa.
Habari ya mwaka mpya bwana?
Mwaka mpya poa, sijui kwako bwana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu anatenda.
Kabisa bwana.
Kwanza ulifikiria nini mpaka ukaanzisha tournament?
Naam, kwanza kitu ambacho kilikuja akilini ni hii ambayo ilikuwa inaitwa long holiday. Baada ya hizi timu zetu kukamilisha michuano ya FKF, kwa bahati mbaya hawakuweza kufaulu kuingia kwa main league. Sasa mimi nikaja na idea kwamba lazima tuweke hawa watoto wetu ama vijana wetu busy kwa wakati huu ya likizo ya miezi 2, ndio angalau wasiwe wanafikiria mambo mengine. Naam. Sasa idea ilikuwa ni kuweka watu busy.
Na kwa haraka haraka tu pengine imekuwa na timu ngapi ligi yenyewe?
Ligi yenyewe imekuwa na timu sita ambayo ni Shela, Kakoneni All Stars, Majengo United, Sawiri Nation, Young Stars na 11 Stars. Naam.
Bila shaka timu zote zinatoka katika wadi ya Jilore.
Naam, bila shaka natoka katika wadi ya Jilore, lakini tumeifanya katika eneo la Kakoneni sublocation. So ilikuwa ni kama ni kindumbwendumbwe cha sublocation ya Kakoneni.
Changamoto ambazo umepitia kuhakikisha kwamba ligi imeanza mpaka hivi sasa ligi imefika kileleni, pengine changamoto ambazo umepitia ni gani?
Changamoto ni nyingi, haswa changamoto kubwa ni kwamba watu hawaamini kama naweza anzisha ligi, ama kuna ile kwamba hii ligi ni ya nani, hii ligi ni ya wanataka watu wamezoea zile ligi za wanasiasa ama za waheshimiwa, ndio hizo ligi wamezoea. Hiyo ndio changamoto, ile mindset kwamba Coach Ashraf hawezi anzisha ligi kama hiyo. Alafu changamoto ya pili pia ni wakati, timu nyingi zinakuja kuchelewa kwa sababu wana mambo mengine wanafanya. Changamoto nyingine ni katika hali ya nidhamu ya mafans. Unaona labda kuna watu wengine wako na nia ya kuharibu ligi. Sasa hizo ni lazima unaomba Mungu. Changamoto kama hizo tunakumbana nazo tu katika ligi.
Na coaches, tukimalizia hapo, tukirudi kwenye point ya mwisho, najua we ni coach ambaye umekuwa kwa maana una experience na umekuwa mmoja wa wale makocha ambao tukianza kuzunguka hii Malindi hatuwezi kosa jina la kocha Ashraf ndani.
Naam.
Hapo kwenye masuala ya kuomba hapo. Pengine hii kitu inafanya kazi ama vipi?
Kuomba Mwenyezi Mungu hawezi kukunyima. Kuomba ni kwa Mwenyezi Mungu. Kwingine hakuna mambo mengine. Ukiambiwa sijui kuna mambo mengine, hiyo hakuna kwa mpira. Lakini ukiomba Mwenyezi Mungu mambo yako yanaenda sawa.
Kwa hiyo mtu akienda kwa babu huwa hapati matokeo uwanjani.
Hakuna. Mpira ni kiwanjani. Hakuna mpira kwa babu, hakuna mpira wa ofisini. Mpira ni kiwanjani.
Na pengine umeelezea ile changamoto zako, ni wito gani ambao ungependa kutoa kwa wale wadau wa spoti, director wetu wa michezo kaunti yetu ya Kilifi, na hata pia wale watu ambao wako pale nje ambao wangependa kuhakikisha kuona kwamba soka linainuka ama michezo inainuka, wito wako ungekuwa gani kwao?
Mimi niko na wito kadhaa. Wa kwanza ni kwamba watakana wale ambao wako na nyadhifa mbalimbali kwamba wachukulie mchezo kwamba si kitu ya kuentertain peke yake. Mchezo ni kitu ambayo unaweza kutumia kama career. Maanake katika mchezo si ule mwenye kucheza peke yake. Kuna mambo mengi, kuna mtu anaweza kuwa sports director, mtu anaweza kuwa chochote. So mtu akichukulia mchezo kama career anaweza faulu. Pili, tulete mchezo tushukishe huku chini mashinani kabisa. Kama serikali sasa inasema bottom up. Sasa tushukishe mchezo huku mashinani kabisa. Wale viongozi wa kaunti waje huku mashinani kabisa. Waone kwamba wameanzisha program ambazo zitakuwa zinafanya ili michezo ni ya kuchezwa kila baada ya hatamu ama kila baada ya muda mfupi. Alafu kitu ya tatu ni washirikiane na wadau wengine wa kimchezo. Nikisema hivyo ni kwamba county as nini government ishirikiana na FKF, ishirikiana na Kenya, ishirikiana na vitu na wanamichezo tofauti tofauti, ili tuone uwiano mzuri ambao unaweza kusaidia mchezaji Alafu kitu kingine pia iwe wanaweza kufanya marketing. Wajua shida ni kwamba mchezo wenyewe ufanywi marketing. Sasa mtu anacheza alafu unaisha vile. Lakini siku hizi mambo na YouTube, mambo na social media, tunaweza kufanya marketing iwe mchezo mtoto wa kijana wa mashinani kabisa anaweza kuonekana.
Na tukirate kwa sababu bila shaka tumeweza kuona ligi inaanza mpaka sasa. Wewe kama coach mwenye experience, pengine unaweza zungumza kwamba mwelekeo ni gani wa vipaji kutoka sublocation hii ama kata hii ya Kakoneni?
Mwelekeo ni mzuri kwa sababu ukiangalia kitambo zamani kidogo kuko timu ni moja. Timu hapa eneo lote la Jiloro timu ilikuwa ni tatu. Timu Kakoneni All Stars, kulikuwa na Maji Bombers na kulikuwa na Jilole United. Lakini saizi kama ninavyokuambia, eneo tu la Kakoneni sublocation inaweza kutoa timu sita. Unaona hivyo ni vipaji ambavyo vinazuka na ile wazungu wanaita competition is now very high. Unaona? Na sasa unaangalia uwazi kwamba tukiendelea hivyo katika wale watumia ambao labda wanacheza mpira, kuna mmoja labda atakuja kwa Makedona Mariga, kuna mmoja pale atakuja kwa, so mwelekeo ni mzuri na competition. Ndio maana tunataka county government nalo washikadau wengine waje, wakiingia ndani wakishikana na wanadau wengine, hii michezo itakuwa tuna mwelekeo mzuri sana.
Shukran sana coaches kwa muda wako na hasa kongole kwa kuhakikisha kwamba unasaidia kuinua vipaji na kuhakikisha kwamba timu zinajituma na angalau pia vijana wanapata nafasi ya kuonyesha vipaji vyao. Na haujakumbana na kisa chochote cha indiscipline ama utovu wa nidhamu?
Tumekumbana nacho hiyo lazima izitokezee na huwa si lazima, lakini huwa zinatokezea. Kwa mfano kulikuwa na timu ambayo matokeo yake hawakutarajia kama watachukuliwa vile, lakini hizo tunaita ni changamoto za kwenye mpira. Watazidi kusoma, maanake ligi kama hizi pia tunazianzisha kwa sababu ya kufundishana. Maanake wengi hawajui sheria za mpira. Sasa walifanya vitu lakini baadaye wakaelewa na saizi naona watakuwa wanaendelea vizuri. So indiscipline ziko lakini tunazitackle.
Neno lako la mwisho kwa yule shabiki wa michezo, shabiki wa soka na yule mkazi wa eneo hili la Kakoneni, neno lako ni gani kwake?
Ni kwamba neno langu na kwamba mimi naomba wawe na ile kitu inaitwa sportsmanship. Wawe na kwamba wanaweza penda mpira, mashabiki. Mpira ambao hauna matata, mpira ambao wanashangilia pande zote mbili, ambazo yule mshinda akipatikana ni sisi Kakoneni tumeshinda. Yaani awe shabiki yule ambaye machungu yake mengi ni kwa nini timu yake imefungwa, lakini si machungu yake mengi atake kupiga mtu. Tuache mambo ya mavita, tuache vitu vingine vyote.
Swali la kizushi, kamera director wangu akiendelea kujipanga kuzima nani kamera, pengine kocha Ashraf anataka kuwania wadhifa wote, tangaza nia.
Mimi kusema la kweli, mambo na siasa nilikuwa kitambo. Nilikuwa mwaka wa 2017 niliwania kiti. Lakini baadaye nikaja nikaona kule si upande wangu. Upande wangu ni upande wa kuonyesha vipaji. Mimi sina nia yote. Na nikisema sina nia yote ni kwamba naweza kutangaza hapa kwamba katika wale ambao wamenisaidia MCA pia kuna kitu amenisaidia nacho, na kama utaniruhusu nitaje wale ambao wamenisaidia.
Kweli.
Kuna shirika linaitwa Emerging Leaders Foundation, wao ndio wamesaidia pakubwa, ambao wako na programu hiyo Tunaweza. Kuna vijana wangu ambao nilitrain kitambo nawaita My Dream Team, wamenisaidia katika upande wa mareferees wote, wao ndio wamelipa. Kuna wewe ambao unanitazama unanihoji hapa, umenisaidia pakubwa sana kupeperusha na kunipa nini. Kuna Captain Gaga Talanta nini soka amenisaidia na sound na mawaidha, na wako wengi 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 sana ambao wamesaidia katika hii hali. Kwa hivyo ni kitu ambayo mimi siko na nia ya kutaka wadhifa wa kisiasa, wala siko na nia ya kufanya hivi kuambiwa kwamba nitataka kitu fulani. Moyo wangu ni kwamba nilikaa na familia wakasema wacha tusaidie vijana, wacha tusaidie vijana. Kwa hivyo labda yule ambaye ataka kuja kunitumia mimi apate kiti namkaribisha, lakini mimi mwenyewe siwezi. Shukrani.
Shukran sana coaches. Bila shaka alikuwa anapiga story na coach Ashraf ambaye ni kocha wa Kakoneni Allstars na pia mwandalizi wa tournament ya Coach Ashraf Community Tournament.
Kufikia hapo sina la ziada ila kukutakia wewe mtazamaji na wewe ambaye unanisikiliza kupitia Radio Baada FM kila la heri unapoanza mwaka mpya. Kama kawaida niite Mtemi Titus, ukipenda unaweza kuniita mchawi wa soka. Bye bye.